Piga hatua kubwa katika kuimarisha miundombinu katika hospitali ya Rufaa ya kaunti ya Meru kwa ujenzi wa wadi zitakazohudumu zaidi kwa wagonjwa 300.
Serikali ya kaunti vilevile inalenga kuleta huduma za ICU ama chumba cha wagonjwa mahututi na uchunguzi wa saratani karibu na wakazi, na tayari kituo cha uchunguzi kimezinduliwa katika kaunti hii. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Ujenzi unaendelea katika hospitali ya Rufaa ya kaunti ya Meru. Jengo hili la ghorofa 4 linatarajiwa kuwa na vitanda 300 kuwahudumia wagonjwa wa kulazwa.
We are looking to expand capacity. We are looking to have modern facility for patients, because we believe that in the year 2020, public facilities should be better, if not at par, with the private facilities, so that we provide care to our patients.
Vilevile serikali ya kaunti inaimarisha kituo chake cha ICU kuwa na vitanda 10 na kituo cha matibabu ya figo kuwa na vitanda 15.
We will be completing our ICU by April. It will be operational. So we want to reach a point where we are not having to put our patients in ambulances and take them for intensive care in Nairobi and in Kenyatta Hospital. We all know that that also causes strains in Kenyatta National Hospital.
Hospitali pia imenunua mashine za dawa za tiba ya mionzi na suhula nyingine zinazotumika katika matibabu hayo.
We look at mass screening for the population here. We also have diagnostic services available at the County Referral Hospital. We have treatment options available for patients, which includes chemotherapy and some targeted agents. We, however, have to refer our patients to Nairobi for radiotherapy. And then we have palliative care services within the hospital and also in some of the sub-county hospitals. And we are lucky in Meru that we have hospice, Meru Hospice, that is available to the patients.
Hospitali ya Rufaa ya Meru huwahudumia zaidi ya watu milioni 3 kila mwaka, ikiwa ni pamoja na wakazi kutoka kaunti jirani na kaskazini mwa nchi. Kupanuliwa kwa hospitali hiyo kunatoa mwamko mpya kwa huduma za afya. Melita Oletenges, NTV, Meru.